Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Beki wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto amesema kwamba wamejipanga vizuri kuhakikisha wanapata matokeo chanya dhidi ya Simba Sports katika mchezo wa kesho wa Ngao ya Hisani ambao watacheza saa 1 usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kubwa amesema kwamba ni maandalizi ambayo wameyaweka na kuhakikisha kwamba Simba atoboi, lakini amesema ni pigo kwao kwa sababu atamkosa Lazarus Kambole pekee, lakini wengine wako fiti japokuwa Moloko naye aliumia.
Sisi kama wachezaji, benchi la ufundi tumejiandaa vizuri. Wachezaji wote mpaka sasa hivi hakuna mwenye majeraha zaidi ya Kambole, lakini pia anaendelea vizuri. Tuna imani na mechi hiyo tutafanya vizuri, tutakuwa mchezo mzuri. Tunakaribisha yote muweze kuja na mashabiki, na imani tutapata ushindi katika mechi hiyo. Kwa hiyo tumepoteza mchezo katika mechi ya kirafiki, lakini sisi kama wachezaji hamna lolote lilotuathiri, maana sio mara ya kwanza kupoteza, hata mwaka jana tumepoteza hivyo, lakini tumekaa vizuri, tumepambana kuweza kuchukua kombe. Tuna imani sisi kama wachezaji hatujapoteza kisaikolojia, tupo vizuri na imani mechi ya kesho tunaweza kupata ushindi bila wasiwasi. Jiandaa vizuri kama wachezaji na mpaka sasa tupo salama salmini, hatuna pressure yoyote ya mechi, na imani kesho tunaenda kuitetea ngao yetu. Surprise mtaona kesho hiyo hiyo Mungu akijalia. Njooni kwa wingi uwanjani inshallah. Kweli imetuathiri, lakini hatuwezi kusema kama imetuathiri, maana wakati tunakwenda mapumziko mwalimu alitoa program kwamba kila mchezaji aweze kupata program, anaweza kucheza, tuweze kufanya mazoezi. Lakini kwa wachezaji wageni labda kwamba tulichelewa kuingia kambini kweli, lakini mpaka sasa hivi sisi mazoezi tunafanya vizuri, na mpaka leo hii tufanya mazoezi asubuhi, wachezaji wote wana morali kuelekea mchezo wa kesho. Kila mmoja anaweza kupambania jezi ya Yanga na kuweza kufanikisha jambo la kesho inshallah. Kwanza kwa mchezo wa kesho ni mchezo ambao ni nakutana timu ambazo timu kubwa Tanzania, na wachezaji wenyewe wana hamu kucheza hiyo mechi ya timu hizo ya dabi. Kwa hiyo kila mchezaji anaonyesha kitu alichokuwa nacho mazoezini ili aweze kupata nafasi kesho za kuonyesha pale siku ya kesho. Kwa hiyo sisi kama tulikuwa hapo zamani tunakabisha vizuri wachezaji na tunaambia umuhimu wa mechi hiyo hapo. Kwa hiyo mpaka wenyewe mpaka sasa hivi wana hamu kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo tunachosubiria ni kesho tu basi, surprise mtakuja kuona pale uwanjani Mungu akipenda inshallah.